Sare inakuwa ni siku zenu mmefikisha siku 90, yani miaka 90 baada ya klabu ya Simba kuanzishwa toka ni miaka 90. Kwa hiyo tunaona mechi yenu ya leo ya Simba Day mmeweza kupata sare ya bila bila. Labda una maoni gani baada ya kukiona kikosi?
It's normal. It's football, ni kawaida kwenye mpira wa miguu. So far so good, tuna timu nzuri. Umeona wachezaji wote ambao wamepata nafasi leo wameonyesha uwezo wao na tupo katika pre-season. Najua bado pre-season haijaisha mpaka ligi ianze. Kwa hiyo leo kupata sare na Polisi Tanzania ni sehemu ya mchezo ya kuona wao wapi ambapo kuna mapungufu ili benchi ya ufundi liingie kwenye training ground kwenda kurekebisha ili turudi tukiwa vizuri kwenye tarehe 12 dhidi ya Mtani kwenye ngao ya jamii. Kutizama wachezaji wa Simba leo walivyocheza, wamecheza vizuri na hata Wakenya walivyocheza. Unajua hii Polisi Tanzania ni timu kubwa sana pale Kenya, sio timu ya kuibeza. Maana yake usingetarajia kwamba wanakuja hapo kapigwa bao 5 au 10, hapana. Huo sio mchezo, wamekuja kushindana, japo ni mchezo wa kirafiki.
Sasa labda Dr. Mo, kuna mashabiki wakati tumepishana nao nje, wenyewe wanaona kama mechi hii na Zewei labda mmepata sare, yani kama imewapunguzia morali kuelekea msimu ujao.
Hakuna morali wana Simba, hakuna morali iliyopungua. Usidanganyike, timu ni nzuri, tuna kikosi bora na tuna kikosi kizuri, isipokuwa hii ni friendly game kama game zingine, na leo ilikuwa ni mchezo wa sherehe za Simba Day. Ilikuwa sio mechi lazima tushinde. Si mechi tunaangalia mbele ni dhidi ya Yanga pale New Amaan Complex. Hiyo ndio mechi ambayo matawi, wanachama, mashabiki tujiandae nayo kwa ajili ya kupata ushindi. Hii mechi ya kawaida kabisa hii. Ya leo hata tujafungwa, hakuna morali itakayopungua.
Msimu uliopita wapinzani wenu walikuwa watani wenu walikuwa wanaonekana kama wako sawa hivi. Yani ndio maana mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanajiamini kwenye michezo yao na wakiamini kwamba huenda labda Yanga kama wanabebwa mpaka wanaibuka hata na sare kwenye michezo yenu. Je, kwa wewe unavyoona sajili za watani wenu msimu huu unatarajia hivyo hivyo kama mechi ya Jumatano unahisi kwamba yani itakuwa upande wenu wao ndo wanaofia na kuwa kama second team?
Yanga hana usajili yoyote, amesajili ndio maana kasajili wazee. Unasajili wachezaji vikongwe, uje ushindane na mimi? Wachezaji miaka 19, 18 wakina Kerecho Mahangagwa. Wewe unaisha na Peter Shalulile miaka 45 kikongwe, kashachoka, kashamaliza. Alafu shindana na mimi. Yanga akishinda mechi ya Jumapili ya tarehe 12 ni bahati tu au nje ya uwanja basi. Hawezi kushinda ligi yetu sisi. Sisi tuna kikosi bora, tuna wachezaji wazuri. Dirisha hili dogo kubwa la usajili ilikuwa inahitaji tusajili wachezaji wengi kwa sababu dirisha dogo lililopita tumesajili vizuri na ndio wachezaji ambao wametupa matumaini makubwa mpaka tumemaliza walau nafasi ya pili nyuma ya Yanga Afrika kwa alama 2. Uongo. Sasa utarajia usajili wachezaji 15 au 12? Hapana, tumesajili wachezaji wenye mahitaji ya timu ndio ambao tumesajili ili waje kusaidia timu kweli. Unanielewa? Kwa hiyo hatuwezi kusajili kipropaganda ili walau watu tuwafurahishe, hapana.
Kwa hiyo kwa maoni yako na imani kwamba mechi ya Jumatano wewe unaibuka na ushindi mbele ya Yanga.
Mechi ya Jumatano anafungwa, mimi nakwambia mimi sinakwambia asipofungwa njoo chukua 500,000. Yanga anafungwa asipofungwa njoo chukua 500,000.
Nije nichukue 500,000 mimi hapa.
Anafungwa asubuhi tu.
Sababu tunairekodi hii video unajua.
Yanga asipofungwa mechi ya 12 njoo chukua 500,000.
Nije kuchukua 500,000.
Ndio nakwambia hana uwezo kutufunga. Hata wapi hizo? Uwezo wote wapi?
Sitasajili kina Shalulile la.
Nani kikongwe? Huyo kikongwe? Huyo Shauri mwenyewe mimi nikifanya mazoezi mimi hapa mwezi mmoja tu Shauri anigusi.
Mwezi mmoja tu.
Yaani mimi mazoezi mwezi mmoja tukifanya mazoezi Shauri anigusi.
Wana ngoma pale nyuma kiungo wao nakwambia.
Kaka mimi hatari, ushaniona cheza mpira mimi. Mimi nikiwa hapa balaa. Huyo Shauri akasubiri. Wewe umesajili vikongwe au unaambia utanifunga. Nakwambiaje? Tarehe 12 asipomfunga Yanga njoo chukua 500,000.
Mimi hapa mwenyewe.
Njoo chukue.
Sawa, mimi ndo.
Mimi kikosi ninacho, simamua Dumbia. Huyo Kereto Makangaka simamua pale. Tuna mchezaji mzuri Kelvin Nashon kwenye eneo la midfield. Yupo Kagoma. Wapo wachezaji wazuri ambao tumesajili msimu huu. Dirisha hili kubwa la usajili ya Simba halikuhitaji wachezaji 10 au 12. Lilihitaji wachezaji wachache wenye uhitaji wa timu. Kwa sababu dirisha dogo tusajili vizuri. Sasa unataka tuuze wote, tulete wengine wapi au?
Hamna.
Ndio maana tumesajili wachezaji wachache clean kwa mahitaji ya timu. Yes, maana kuja kucement maeneo ambayo yalikuwa yameregarega kidogo. Sasa tumezoea kila dirisha miaka mitatu nyuma, miwili nyuma iliyopita, kwa kila dirisha tunasajili wachezaji 15, 14, wango.
Ni kweli.
Sasa timu inapata good chemistry kutoka wapi? Hii timu inapata good chemistry lazima kabla mrefu miaka miwili, mitatu, minne ikiwa timu hii wazoeane, uongo. Hata timu ya Simba kipindi hicho ilichukua ubingwa mara 4 mfululizo, wachezaji wao walikaa miaka mitatu mpaka minne kwa muda mrefu, uongo. Kina Chama, Miquissone, Luiz wale walikaa muda mrefu kwa kuzoeana muda mwingi, kwa sababu wakajuana, timu ikawa bora. Sasa mnataka kila mwaka tusajili wachezaji 15, wewe inawezekana wapi?
Sio kweli.
Dirisha dogo tumesajili vizuri, Libasse Gueye ameingia kwenye timu moja kwa moja. Anicet Yaula, Nickson Kibabage, Chama ameingia, Dino Siliomba, unamuona Mamadou Kasari. Imetosha. Hii dirisha kubwa ilikuwa wachezaji wachache tu Ndio hawa wachache umewaona.
Kina Doumbia.
Ukina Doumbia, Keletso Mhangagwa, Kevin Nelson Rodri kwenye eneo midfield. Hii timu iendelee kuwa bora. Sasa mwanao sajili za kishamba shamba. Haiwezekani sisi tukakimbia bondoni kusajili wachezaji vikongwe kama Peter Shalulile ambaye kamaliza umri wake wa soka. Shalulile amecheza mpira as a professional player. Mimi niko darasa 5.
Ah, dokta.
Na umri huu mimi hapa ni kikongwe. Sasa Peter Shalulile ameanza kucheza mpira as a professional player. Mimi niko darasa 5.
Unamuona?
Nimemaliza darasa 7, nimemaliza form 1 mpaka form 6, miaka mingapi? Nimeenda chuo kikuu, nimesoma, nimepata degree. Nimekuja mtaani maisha yamenipiga mpaka nikapata kazi, nikaoa, nikapata na watoto watatu. Bado anacheza.
Alafu leo Yanga ndo amemuona.
Leo hiyo unamchukua unamsajili. Si kikongwe huyo. Kikongwe. Alafu wewe unakuja hapa leo unatuambia eti amesajili mchezaji mzuri. Yupi kikongwe?
Kwa maana hiyo hata unaweza ukizima sasa hivi.
Niache. Mimi hapa Dr. Mo na umri wangu huu nikifanya mazoezi mwezi mmoja serious, Shalulile anigusi.
Ah, dokta.
Kwani hujui shughuli yangu? Dabi ya mashabiki ukiona ndivyo score.
Niona ulivyopiga Jumapili, nimeona.
Mimi hatari kaka, mimi baraa. Mimi nimecheza Makongo pale kaburizani Oscar Mirambo. Mimi noma. Yaani kwa sababu tu maisha yamenikaba. Natafuta sana hela zaidi ya mpira. Ningekuwa mimi nauendekeza mpira, mimi ningekuwa mbali. Shalulile mimi anigusi mwezi huu. Nafundishwa vizuri. Shalulile anakaa benchi, anashika viatu, mimi naanza.
Dokta, kwa maana hiyo hizi mmeficha mbinu za kuelekea.